Tuangalie taarifa nyingine ambako wakimbizi wa Kongo wanafurika Uganda kukimbia mzozo wa silaha. Wafanyakazi wa misaada Uganda wanasema kuwa idadi ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeongezeka mara mbili tangu mwezi Juni na hivyo kutumia ufadhili wa masuala ya kibinadamu. Wakimbizi wengi wa Kongo wametumia safari hatari kuvuka ziwa Albert na kuingia Uganda. Patrick Nduwimana anasoma taarifa ya mwandishi wa VOA Halima Athmani aliyekuwepo katika eneo la Sebagoro kusini magharibi mwa Uganda.
Nyakati za alfajiri kukiwa bado giza, boti iliyojaa wakimbizi kutoka kaskazini mashariki mwa Kongo inawasili upande wa Uganda katika ziwa Albert. Wafanyakazi wa misaada wanasema idadi ya wakimbizi wa DRC wanaokimbia mzozo wa silaha imeongezeka mara mbili tangu mwezi Juni na kufikia watu 300 kwa siku. Mkimbizi Gipato Margaret anasema kumekuwepo na mapigano makali katika muda wa wiki mbili zilizopita katika mji wa Chomya nchini DRC.
Wajeshi wanakuwa mingi tena, ile waadui wajambazi wiko kupori sana, wakapata hata mtu kwa shamba wanamuua, wanammaliza kabisa. Tena kama wanaona wajeshi pia wanafata, wanaua, wanapigana nao. Ndiyo sasa si tunaona hii ni mzito, nduki iko nalia karibu, sasa kuikaa hapa inakuwa nguvu, ndio tulitafuta njia ya kutoka.
Mkimbizi Joshua Oshaki amepoteza mawasiliano na mke wake wakati wa mapigano nchini DRC katika mkoa wa Ituri, lakini alifanikiwa kukimbia na watoto wake wawili.
Tunafika hapa usiku, tunatembea na watoto na watu mingi, pepo inatupiga, watoto wanatesekana, nzala imekuwa hata mpaka sasa, na mavitu mingi zimepotea, manguo, mapesa, mamali, basi tunakosa salama kwa Kongo.
Mapigano juu ya ardhi, utajiri wa madini na siasa imeligubika eneo la mashariki mwa Kongo kwa zaidi ya miongo miwili. Uganda inafanya kazi na idara ya Umoja Mataifa ya kuhudumia wakimbizi UNHCR kuandikisha na kuwasafirisha watu wapya wanaowasili kwenye kambi ambazo tayari zina zaidi ya wakimbizi milioni 1,350,000 kati yao ni kutoka DRC. Naibu mwakilishi wa UNHCR kwa Uganda, Kemlin Fowler, anasema mmiminiko wa wakimbizi unachukua fedha zote walinazo.
It's about 17% of all the needs that need to be covered.
Ni kiasi cha asilimia 17 ya mahitaji yote ambayo yanahitajiwa kushughulikiwa.
So this new influx is definitely challenging.
Kwa hiyo huu ni mmiminiko mpya na kwa hakika ni changamoto kubwa.
We're short of funds for the assistance that they need immediately, life-saving assistance upon arrival, life-saving assistance upon arrival.
Unafahamu, huna fedha za kutosha kwa ajili ya misaada wanayotaka kwa haraka, msaada ya kuokoa maisha pale wanapowasili.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani linasema linajitahidi kuwapatia misaada wakimbizi wapya, lakini limeonya kuwa hili halitakuwa kwa muda mrefu.
At this point in time, we are scheduled to run out of food and cash by September.
Kwa wakati huu tunatarajiwa kuishiwa na chakula na fedha taslimu ifikapo mwezi Septemba.
And so we do urgently need new contributions in order to ensure that we can continue to feed the refugees.
Kwa hiyo tunahitaji haraka za michango mipya ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapatia chakula wakimbizi.
Wakati huo huo, haionekani kama kuna mwisho kwa mtiririko wa wakimbizi kutoka DRC wanaotafuta hifadhi salama nchini Uganda. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.